Tatu walionusurika kifo wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali tofauti Nakuru. Ruth Sarmui, NTV.
Na mtazamaji, tunasema makiwa kwa jamaa na marafiki. Mrengo wa Azimio la Umoja umepinga hoja iliyowasilishwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, huyu ni Kimani Ichung'wah, kubuni kamati ya pamoja bungeni ili kutatua mgogoro wa siasa uliopo na kushikilia kuwa watarejelea maandamano yao ya kila wiki baada ya kamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Azimio imeshikilia kuwa kamati hiyo lazima iwe na misingi nje ya bunge. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Odwor anaeleza zaidi.
Viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga wameshutumu upande wa Kenya Kwanza kwa kutomakinika kushiriki kwenye mazungumzo ya kutatua mgogoro uliopo dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Azimio imepinga kutatua mzozo huo kupitia bunge pekee.
We remain committed to an extra-parliamentary dialogue that is honest, transparent, meaningful, and bipartisan in conception and execution. Our members of parliament in both houses shall not be party to any other process, and particularly not the one proposed in the motion by Kenya Kwanza.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah alikuwa amewasilisha hoja pamoja na majina ya upande wa Kenya Kwanza bungeni, lakini upande wa Azimio umekataa katakata kuwasilisha bungeni majina ya wanachama wao katika kamati ya pamoja.
But now what we are now hearing them doing is shifting the goalpost. And it is very clear that these people are not interested in the talks. They are not interested in fact what they're asking for. And we have come to know.
Suddenly they have decided that they do not want to be part to the talks. Which reasons are they giving? We want to know those reasons so that we can agree and see whether we can have common place. Because at the end of the day, it is the common mwananchi who is losing.
Wanaazimio wameshikilia kuwa matakwa yao yote lazima yawe kwenye ajenda ya kamati hiyo.
When Honorable Ruto invited us for talks, he did not in his speech capture the entire framework for talks as had been agreed upon with the emissaries he sent to us. This includes leaving out key issues on the cost of living and electoral justice, which are of utmost importance to us and the people of Kenya. That the coalition shall resume its weekly protests at the end of Ramadan, and further communication in this regard will follow.
Uongozi wa bunge la kitaifa na seneti utafanya mkutano siku ya Alhamisi utakaojumuisha mwakilishi wa pande pinzani kutoka kamati hiyo.